Usichukulie poa, nyumba ni choo. Heshima ya nyumba bora, kuwa na choo. Linda afya yako. Nyumba ni choo. Mwambie mwenzako, nyumba ni choo.
Wilaya ya Chunya ina kata 20. Idadi ya kaya ambazo hazina vyoo ni 1556.
Kata ya Sangambi mheshimiwa ina kaya 365, kata 365 hawana vyoo kabisa. Kwa hiyo pale mlipuko ukitokea tutapoteza wananchi wengi sana wapiga kura wa Mheshimiwa Rais. Na wananchi wanasemaje?
Vyoo watu tuna hamu ya kujenga. Sasa unakuta shimo umechimba, matofali umeandaa, unajipanga kwa kuhusu kujenga, wanakuja wanakukamata. Ile hela ya kujengea unaenda nayo ofisini, nitajengea nini tena nakaa? Sisi na hela imeshaenda ofisini.
Wanajali faini kuliko kujali afya zetu.
Wale ambao walizoea kwamba miaka kadhaa hawana choo na zile haja zao wanapokea kwenye mahindi. Viongozi wetu wamejaribu sana kuhamasisha, mpaka hivi sasa baadhi ya watu wana vyoo, wengine hawana vyoo.
Mzee huyu ni mhamiaji hapa kijijini, si ndo wazao hapa. Sifa anazotupa ni za uongo, kwa sababu hiki kijiji kina watu waliosoma kabisa na sisi tukiwemo. Hivi mtu mzima hau, yani unaendaje polini? Yani hamna hilo swala la uongo kabisa.
Kipindi cha kipindupindu tulikuwa hadi timu yote ilikuwa hapa kwa ajili ya kuhamasisha vyoo mwaka jana. Leo hii nashangaa mtu anayesema hajapata elimu ya choo.
Ni kweli hao wanahamasisha, ila wahamasishwaji hawachukulii uzito.
Mimi naomba elimu mliokuja nayo muendelee kutoa hamasa kwa watu ambao hawajajenga vyoo ili waweze kujenga vyoo, na ambao wana vyoo vya zamani wazidi kuviboresha.
Lakini hili likipata msukumo na nguvu kutoka kwenu, naamini kabisa swala la vyoo katika wilaya hii litabakia kuwa historia.
Kwanza ninakupongeza kwa hatua ambayo umeweza kuifanya katika mkoa wetu wa Mbeya, wilaya yangu ya Chunya. Hii kata ya Sangambi, nikuhakikishie afisa wetu wa afya wa wilaya tayari ipo kwenye mikakati, na tunasubiri tarehe 22 tutakuwa Sangambi. Tutahakikisha zile kaya 365 tunafanya nazo kazi kwa karibu sana kuhakikisha zote zinaweza kupata vyoo bora.
Tunapenda tupate tamko lako kama wilaya, ikiwa serikali imesema tarehe ya mwisho ya kila kaya kuwa na choo ni tarehe 31, je, sisi tumefikia wapi?
Sababu tulikubaliana mwisho mwezi huu tarehe 31 wote tunakamilisha ujenzi wa choo bora.
Naamini sisi hapa ni wachache, lakini tutakuwa balozi wazuri kwa wenzetu ambao hawakujaliwa kufika hapa kupeleka ujumbe huu, kuhakikisha hizi kaya chache ambazo hazijatekeleza zinatekeleza. Nasema tusichukulie poa, nyumba ni choo.
Nyumba ni choo.
Usichukulie poa, nyumba ni choo.